Na mimi nakwambieni BAKWATA inafanya mengi makubwa, ila ina tatizo la kukosa wasemaji. Wasemaji wakitumia BAKWATA kuzungumza inayoyafanya, kila mtu ataipenda BAKWATA. Lakini BAKWATA imekosa wasemaji. Na imekosa wasemaji kwa sababu sometimes kuna watu hawapendi tu yale maendeleo yenyewe ya Uislamu. Wanaangusha, wanapunguza nguvu ya maendeleo. Sasa hakuna taasisi iliyokosa watu ambao wana nia mbaya au wana maslahi yao binafsi. Duniani hakuna hiyo. Hata wewe na mkeo kuna wakati mna maslahi binafsi kwa watoto wenu. Unampenda mwanao kwa sababu akuletea sukari na mwingine unamchukia kwa sababu hana kazi. Si inatokea hiyo? Ndio. Lakini wallahi BAKWATA ni chombo kinafanya mambo makubwa nchi, ila huwezi kujua kama huna mtu wa kusema. Na shida yake iko hapo. Mimi nataka nikwambieni, watu wote viongozi mnaowaona maarufu wanatajwa kwa sababu vyombo vya habari vinawazungumza na kutaja wanayoyafanya. Sio kwamba hawana mapungufu, wanayo, lakini anatajwa mema yao mpaka mtu anasahau mapungufu yao. Sasa BAKWATA tumekosa hapo tu. Na mimi nimuombe Mheshimiwa Mufti, sasa BAKWATA iseme inafanya nini, dunia ijue, Waislamu wajue. Sisi tumeumu tunafanya kazi, lakini vibali tunachukua BAKWATA. Mimi na kibali cha mwaka mzima cha BAKWATA, kibali pekee kinaniruhusu kufanya muhadhara mpaka wa Biblia na Qur'ani, na kimetolewa na ofisi ya Mufti. Utasema watu hawataki harakati za dini, lakini nani anasema hili? Sasa nikwambieni, katika wanaharakati wakubwa wanaopenda maendeleo ya Uislamu, Sheikh Abubakar Zuberi ni miongoni mwao. Ila mimi naamini waliomzunguka bado hawajafunguka kuonyesha yule mzee anafanya nini. Wafunguke, wafunguke. Na Sheikh Abubakar ili kujua kwamba yeye ana makubwa na wafuasi wake chini wanafanya makubwa, angefanya ziara ya nchi nzima, wilaya kwa wilaya, atembee wilaya kwa wilaya, aoneshe juhudi za Waislamu wanavyofanya kazi. Sisi huku tukijenga zahanati na shule tunatamani kumuona bosi kaja. Ndio maana zahanati ikijengwa kijijini anakuja kufungua rais au kiongozi wa mbio za mwenge, mnapata nguvu kuona kiongozi wenu kaja. Sijui mnanielewa nyi Waislamu? Tunawaomba wale wazee waliomzunguka mzee BAKWATA pale wamruhusu atembee vijijini huko aone hali ya Uislamu. Sio sisi tunampelekea taarifa. Shida ya taarifa unaweza ukapeleka kwa maslahi yako au kwa maslahi ya unayempelekea. Sijui mnanielewa nyi Waislamu? Aje mwenyewe, aje mwenyewe. Mimi juzi niko hapa nasikia taarifa nyinyi mnabeba eti imamu anafika mara anachoma matofali kwa ajili ya kujenga shule ya Kiislamu, na inawezekana hata mufti ajui. Nimeenda Nzega pale naona mahospitali ya Waislamu wanajiandaa, wanajenga hospitali, wanajenga hivyo. Sasa yale maeneo yanatakiwa bosi aje. Hata wasio Waislamu wanasema da, huyo kiongozi wao Waislamu kaja kafungua shule yao, inapata hadhi. Yaani sisi huku vijijini tunamtaka mufti kuliko waliopo mijini. Hawana kazi naye, si ndo tuna kazi naye? Kwa sababu si akija kaja rais wa Waislamu tunafarijika. Unaonaje raha wewe umempa kuku rais, yani Mwinyi, amini mufti umempa kuku jogoo. Si mliona mwaka jana ule marehemu Magufuli, mtu mmoja alimpa kuku pale Kilwa. Kwani unafikiri Magufuli ana shida ya kuku? Alikuwa na shida ya kuku? Tena kapewa kuku wa shilingi 20,000 kampa 200,000 si 100,000. Maana yake yeye kasikia fahari kumpa kuku nani? Rais. Na sisi tunasikia fahari hata kumpa gunia la viazi rais. Tunasikia fahari kumuona mufti tunampa hata gunia la nini? La viazi. Akija huku tunaona Uislamu umepata nafasi. Kuna watu kwa wanatamani kumjua huyo mufti wa Waislamu ndo nani. Na sisi akiondoka ule upambe unazidi, maana mpambe nuksi kuliko mwenye mali. Akiondoka tumekuleteni mufti, si mmemuona? Mufti kafanya kadha kadha, si mmeona? Inatutia nguvu hata wewe tukikwambia toa utatoa. Lakini mwisho wa siku maneno tu yamepita, haikuwa unaonekana hawa ndo wale wale hawa. Ndugu zangu, BAKWATA inafanya kazi nyingi sana za maendeleo ya Uislamu, imekosa wasemaji.
Wa kuisemea BAKWATA hatuna. Wanapata umaarufu watu wasiostahili umaarufu, vinatajwa vitu visivyostahili kutajwa, lakini vyenye thamani havitajwi. Katika shule za Kiislamu mwaka huu, katika mtihani mkuu wa taifa, kama sio mwaka jana, shule ya BAKWATA ziliongoza, zilifanya vizuri katika shule zilizofanya vizuri Tanzania. Lakini nani leo ana respect shule za BAKWATA? Hakuna hata tovuti ya kuitangaza BAKWATA. Tuna nini sisi Waislamu? Mbona BAKWATA chombo kizuri tu, kina uwezo wa kufanya makubwa. BAKWATA leo tukiamua tukaishika pamoja, kila Muislamu akachangia 1000 kwa mwaka, BAKWATA inaweza kujenga miradi ambayo haina dini yoyote Tanzania. Lakini hatufiki kwa sababu hakuna cheni inayotuunganisha baina ya wajuu na sisi wa chini. Sasa nimuombe Mheshimiwa Mufti, babangu, umenituma kuja kufanya kazi vijijini huko, nafanya kazi, lakini kuna watu wanakutaka mapolini huko, njoo huku ndo wako Waislamu wanaokukubali kwa 100%. Mjini huko mtu kesha shiba chai yuko kwenye TV ataangalia saa ngapi BAKWATA?
Bwana, sisi tumekataliwa na mkoa.
Hamjakataliwa, muda ukifika atakuja. Tuseme inshallah. Sisi si ndo washauri wa Mufti, atakuja tu Tabora, Mwanza, kote anatembea. Mzee hajatembea, mimi nakwambieni ukweli, mzee hajatembea. Yaani ziara zile za vijiji kwa vijiji mzee hajazifanya. Lakini naamini utafika muda atazifanya. Na atatembea. Na tutamuona. Lakini mimi nimefanya naye kazi tangu akiwa kaimu mufti na Sheikh Isa Shabani bin Simba. Mimi nimefanya naye kazi Sheikh Zuberi, Mufti Zuberi. Nimefanya naye kazi kabisa, namjua, ni mwanaharakati. Mimi nishawahi kuchukua mpaka mafundisho ya kutetea Uislamu juu ya uungu wa Mwenyezi Mungu na viumbe vingine vimeumbwa sio Mwenyezi Mungu. Kwa marehemu Sheikh Nuruddin Hussein aliandika kitabu cha Mungu ni Nani ambacho kilikuwa kinakataa mitume wake wasiitwe Mungu, lakini Sheikh Zuberi mimi pia ameshawahi kunipa mafundisho. Mimi nafanya naye kazi mwaka 2006 Arusha pale Idi el-Fitri, BAKWATA ndo aliandaa kitaifa. Sheikh Abubakari ndo alitoa speech ya baraza, mufti akiwa nani? Sheikh Isa Shabani Simba. Mimi nilialikwa na mimi ndio nilikuwa mtu wa kumlinda mufti. Tulikuwa mimi na Selemani Gonga, huyu muuza madini, muuza madini ya Tanzanite, Selemani Gonga, mmoja wa matajiri wakubwa hapa, na mufti, na mimi na yeye ndo tulikuwa tunamlinda mufti. Akitaka kututuma kitu anatutuma, tunaenda kununua, tunarudi. Nilikaa na mufti mpaka saa 9 usiku. Alalagi yule mzee. Alikuwa halali yule mzee. 9 usiku Mufti Simba alikuwa halali. Anza kupigia simu, nataka nikutume babu, njoo. Unatoka hoteli unakwenda babu, kalete kitu fulani. Kwa hiyo BAKWATA inafanya kazi kubwa sana. Shida wasemaji wa kuisemea BAKWATA ndo bado. Sisi tumefeli wapi? Mimi nataka nikwambieni, vurugu zote mlizoziona miaka 4 za Simba ni mineno michafu tu ya Manara basi. Sio kwamba Yanga walikuwa wana timu, lakini ile domo la Manara lilikuwa linaofisha. Na mkitaka kubisha subirini baada ya kutoka kwake, mtaona kama itafanya vizuri mwakani. Mimi nakwambia propaganda kitu kikubwa kuliko unavyofikiria. Siku moja namaliza kisa cha mwisho, najua mmechoka. Siku moja bwana mmoja alikuwa anasafiri, lakini yeye mpiganaji, ana upanga, ana nguvu, anataka kusafiri. Lakini alipofika eneo la mpaka akaambiwa uko mbele huko, uko mbele huko kuna majambazi hawajawahi kumwacha mtu, au lazima wakuue na watakunyang'anya kila kitu. Yule bwana akasema, lakini mimi nina nguvu. Akasema wako wengi, wewe uko peke yako, watafika mahala watakushinda. Akasema lakini kweli sasa hapa nifanyeje? Akasema kuna mtu mwingine atakwenda. Wakajitokeza watu, akasema na mimi nasafiri, na mimi nasafiri. Akasema wewe taaluma yako. Mmoja akasema mimi nguvu sina, kupigana mimi sijui, mimi mtaalamu wa kula. Kula mimi shikamoo kwa kula. We twende, mimi kazi yangu kula. Yule bwana akamwambia, kwa sababu we kula unaweza kula sana? Sema ndio.
Mi kilo 8, 10 ukiziweka kisado kimoja cha chakula mi namaliza. Akaambia wewe unanifaa kwenye safari, twende. Akamtafuta mwingine, sema na wewe, sema mi bwana yote kula siwezi, kupigana sijui, ila domo langu mimi shikamoo. Mi naweza kupiga propaganda za ajabu. Akaambia naona nifaa, twendeni. Wakatoka wanakwenda, fika mahala wakapigwa tanchi, wamezungukwa. Kila mmoja hapo hapo ashuke na aache vitu vyake. Yule mwenye domo akaanza. Sasa wale walikuwa wamepika chakula, wale walikuwa wanakula pale, sijui mmenielewa sawa sawa. Sasa wakaacha chakula wakawavamia wale. Sasa wote shukeni kwenye hayo majengo, kwenye hayo vipandwa vyenu, na kila mtu ashushe kila alionacho aweke chini. Yule asiyejua kupigana lakini mtaalamu wa kula anatetemeka. Yule bwana akamfuata akamwambia usitetemeke, wakitoka pale we nenda kwenye eneo la chakula pale, anza kula. Akamfuata yule mwenye domo akamwambia we muangalie anayekula na mimi, alafu tusifu. Yule bwana akashuka, sema nyinyi kwanza mna uwezo mkubwa, kaeni, mimi nashuka nikaanze, nikifa nyie nitakuja mimi. Akashuka yule bwana, basi papa papa akaangusha wa kwanza, papa akaangusha wa pili. Yule mtaalamu akasema sema naam kijana, nakukubali. Dakika mbili tu wawili, zingekuwa tano watakuwa watano. Sasa bwana, mbona unachelewa? Maliza hicho chakula mara moja. Wakigeuka wanaona tonge zinakwenda, utafikiri mashine inasaga. Jamaa akafikiria, wakaona mama, dakika mbili huyu ana wawili, yule pale anasema ndo hajaja, na huyu ndo kijana wao. Yule pale dakika mbili chakula cha watu wote keshakimaliza. Akitoka pale yule anabaki nani? Sema pumbavu, hakuna wakubaki. Wakanyoosha, wakakunja mbio. Wamenusurika, wakunusurika? Wamenusurika, hawakunusurika? Wamenusurika kwa sababu ya nini? Wamenusurika kwa sababu ya nini? Propaganda. Propaganda ndio inaufanya ukweli ujulikane ukweli. Propaganda ndio itafanya uongo ujulikane uongo. Leo watu wanaichukia BAKWATA kwa sababu ya maneno ya uongo yanayosemwa na BAKWATA na yanayosemwa kwa BAKWATA, na bahati mbaya BAKWATA haijitetei. Haijitetei. Wallahi mimi sijaona BAKWATA ikijitetea, sijaona. Sitaki cheo, usije ukafikiria nataka cheo, lakini sijaona BAKWATA haijitetei. Lakini BAKWATA ina mambo makubwa, inafanya vitu vikubwa. Sasa wameijengea fitina mpaka yule ambaye angeweza kuchanga buku kuifanya BAKWATA iendelee anaichukia BAKWATA. Itapigaje maendeleo na hatua wakati Waislamu wenyewe shagawa wamegawanywa waikatae BAKWATA? Sisi wahadhiri tunafanya kazi ya dawa kwa mwamvuli wa BAKWATA. Huwezi kwenda kufanya mihadhara wilayani, vijijini kama hujapata kibali cha BAKWATA. Na wanatoa, wangekuwa sio watu wa dini, wanajua sisi watu wampe huyo Macho, Marko, Matayo, wanatujua, lakini wanatupa wakijua hiyo ni sehemu ya nini? Ya dini. Tablighi leo hawezi kuja tablighi yoyote kutoka nje ya nchi akaingia Tanzania akafanya dawa msikiti wowote mpaka saini ya BAKWATA lazima. Nani anajua kwamba tablighi wote wanafanya kazi kwa muhuri wa BAKWATA? Hofu na saba BAKWATA waona wanachokifanya sio kweli. Baba hawezi kufanya chote. Kukiwa na shughuli nyumbani, baba ataamrisha mwingine achanje kuni.